Hasani tena bonge la bwana.
Salimie. Nikampe hela ya kula mume wangu.
Haya, bye.
Haya bana, nilikuwepo.
Kesho au baadaye?
Baadaye sijajua, ila nahisi sana sana kesho tukutane kwenye hizo vijora, maana mwenyewe nina shida.
Shoga yangu mtoto wa mjini, kijora kukishikilia sana sana, kijora kinatamba.
Wana kijora kwendenzeni. Shoga yangu soko ule bwana anajisifia tena, anasema naenda kukutana naye mfupi kama nyundo ya mahakamani.
Bwana mwenyewe Jamani, hivi yule naye hajaonaga mabwana eh?
Ndo kibenteni shoga yangu, kibenteni kibenteni kweli.
Anamlea.
Yaani
Ai, sasa hivi anampelekea hela ya kula.
ndo kajisemea hapo sasa.
Anachekesha yule.
Yetu machi mwisho wa siku atakuja kufumaniwa yule mwanamke yule, aibu watu tamweka hapa.
Litakuja limkute kitu, kitakuja kimkute kitu shoga yangu kimbonde.
Afu kabisa ndo anasema oh, naenda kukutana naye kapita. Au ni aibu?
Oh. Huyo Hasani mwenyewe shoga yangu.
Ataruka ukuta hiyo siku.
Kidevu kama ngazi ya uda.
Nywele huku asema na bwanake japo mrefu kangu ngoti, shoga yangu ana afadhali kuliko mfupi kama nenda mahakamani.
Eti kwanza yule Hasani kila siku shoga yangu shati lile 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 kama sare ya baa.
Ndo anasema ensamboy wake shoga yangu.
Oi pambe, tunaangalia hela, yeye anaangalia handsome.
Ensamboi na ensamboi, wewe unaangalia ensamboi, mimi naangalia hivi tu na kumonga mwanaume. Sina muda huo mie.
Au tumshauri tumpotezee?
Achana naye, achana naye, mwisho wa siku Hasani aruke ukuta. Hiyo ndo habari ya mjini, Hasani kuruka ukuta.
Afu mume wake ajui,
Mwache, yani akijua ile Hasani mbona ataruka ukuta?
atakuja kuacha yule shoga yetu, ataachwa vibaya.
Na asija akatuambia kwamba mashoga zangu mkopo mnanipa support ya kome.
Naambie babake na mbuzi.
Ah, bana kama kawaida ndugu yangu.
Kama kawaida naona sana mambo yanaenda.
Fresh kabisa. Eh bana tupo mwanangu. Ah, mdogo mdogo mwanangu. Unajua?
Da, kweli nakubali.
Eh bana.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Oya, na mtoto huyo.
Eh.
Mshangingi mmoja hivi, bonge la mshangazi huo, unanielewa?
Acha masiara. Mambo yako tena yale.
Asi unajua tena sifanyagi makosa kwenye na utawala wangu.
Hujaachaga. Wewe tena mambo yale. Ehe. Linakaa wapi hilo toto?
Sema maeneo ya mtaani kule kule, sema kuna mchizi mmoja hivi.
La kishua? Eh.
Yule mwamba sijajua wa wapi hivi, torotoro fulani
Yaani kivipi yani sijakuelewa.
ndo mkewe, yani mke wake kabisa.
Ah. Yaani huyo demu ameolewa? Ah. Sasa ndugu yangu kweli uniko unajitafutia balaa ndugu yangu.
Balaa nini? Sema kama tunaruka nao wenyewe akielewa, akiingia kwenye 18 zetu tunakinda tu.
Hamna bana. Hamna kaka, acha masiara hayo bwana. Mke wa mtu aheshimiwe kaka.
Ndio anaheshimiwa, lakini sasa unajua wengine wanakuja wenyewe.
Ah ah, usifanye hivyo ndugu yangu. Mume wake wewe piga mahesabu, mume wake akija kuonana kukujua wewe utakufanya nini ndugu yangu? Hebu jifikirie kwanza.
Hayo mengine mwanangu, matokeo tu.
Mimi mwanao nakupenda mwanangu, mimi sitaki upotee ndugu yangu. Mimi nakupenda mimi kama mshikaji wako. Mimi nakwambia ukweli, achana na huyo demu.
Sasa na mimi ndio maana nimekwambia wewe, kwa sababu najua wewe huwezi kulinani, lakini kama ingekuwa mtu wa hivi tantalila hivyo, lakini kama unalo wewe utakuwa nalo wewe.
Ah? Yeah.
Sasa mwamba atajuaje?
Ah ah, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikatangaza, ila mapenzi hayajifichi ndugu yangu. Sijui unanielewa? Mapenzi hayajifichi. Unaweza ukajificha ficha, mwisho wa siku yule mwanamke ataanza kuleta tabia mbovu kwa mume wake, itaonekana kama na kimwanaume nje, akikufuatilia akikugundua ni wewe.
Hicho ni kweli, kwa sababu naye ana
Sawa? Mwanamke hawezi kuficha hisia mzee. Itakuja kutokea jambo hapa, mtaanza kutafutana. Mimi sitaki matatizo upate ndugu yangu. Mimi nakupa ushauri, achana na wake za watu. Mbona mimi vile videmu vingine nilikuwa nakukubalia mwanangu ruka navyo. Huyu mke wa mtu achana naye. Sawa?
Sema sasa mtoto mwenyewe kaelewa, unajua ile ile.
Ah ah. Yaani usimjali yeye kama kaelewa, wewe mpotezee. Yaani ufanye kama vile umjui.
Mwanangu kumpotezea vigumu kwa sababu gani?
Mke wa mtu sumu ndugu yangu.
Kwanza nikwambie, yeye mwenyewe kwanza ananipa vichenchi, unajua.
Eh.
Mimi mwenyewe si unajua maisha yangu wenyewe.
Sawa.
Sielewi unga unga mwana nini ile.
Kwa hiyo unapagawa na hela za kula.
Mtoto akija na sio kama anapagawa na hela za kula.
Unapagawa na chenchi zake au vipi?
Sio chenchi zake, si unajua.
Hizo hela zitakutokea puani ndugu yangu.
Si tunafanya kweli, unajua udambu udambu nini tunachonga yani.
Mimi nakwambia ukweli. Jomba, mimi nakwambia ukweli zitakutokea puani hizo pesa.
Umeona.
Kwa sababu nisikize nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Babake na mbuzi, nisikilize.
Oya, niambie baba.
Ili swala mimi nimekwambia wewe na wewe ndo unalijua.
Eh.
Wewe piga kimya kama hivyo, mimi naendelea kuchapa kama kawaida. Umeona.
Na ndugu yangu na kichwa kigumu. Kwa nini unataka kunielewa?
Inawezekana wewe ukalinanii kama hivyo ukatulia, lakini sasa siwezi kujua yeye huko. Yeye pia ana mabesti wake akilitangaza na hivyo.
Ah, au vipi? Sawa, kama umeamua kufanya hivyo, ila mimi sijakushauri uendelee. Kama umeamua kufanya hivyo ni wewe. Sawa? Mimi sijakushauri bwana, mimi nimekushauri uendelee na hilo jambo hapana. Kwa kama umeamua kufanya hivyo ni wewe, hivyo.
Sema kumwacha yule mtoto vigumu, unanichanganya hapo mwanangu.
Ah, ndugu yangu, mke wa mtu sumu ndugu yangu, acha kabisa hizo mambo. Shauri yako mimi nakwambia. Oh.
Mambo.
Safi vipi?
Safi nzima.
Fresh.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi.
Kwema.
Karibu mpenzi.
Asante.
Naona vupu ile. Ghafla tu.
Mimi
Mwanangu. Poa, baadaye bwana. Shemeji.
Basi haina noma.
Poa basi.
Poa.
Poa poa. Poa, vipi?
Swali vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sisi nilikuwa nakwambia mke wako kuna jamaa ananiliu anaruka naye yule.
Eh.
Mshikaji mmoja kwa white. Kuna bali nimemuona naye.
Eh. Kama nilivyowaambia, si ile issue nishagusiaga. Chap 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 mwendo wa basi njoo. Eh.
Kwa posho yangu.
Posho bado sijafika eneo tukio.
Kwa kama tulivyokubaliana.
Wewe twende kwanza.
Poa.
Yaani iwe kweli. Ndio, yaani
Haya. Ngoja uone.
Mimi nagharamia.
Mume wangu.
Nafanya kila kitu. Wewe unatembea na mke wangu.
Mume wangu tusamehe, mume wangu.
Wewe kama nani?
Mume wangu tusamehe.
Hakuna cha msamaha.
Huyu kama vipi?
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Kama vipi?
Watu mpake mafuta huyu.
Huyu.
Tabia yake.
Sasa vizuri.
Nyumbani.
Mume wangu tusamehe.
Nyumbani, nyumbani.
Ndio tabia yake huyu, tumpake mafuta.
Sasa kwa kitu hiki.
Huyu Tumpake mafuta.
tunamuua huyu. Sasa sikia na wewe kitu kimoja, chagua kitu kimoja kati ya hivi.
Ndio.
Nikuue au nikupakie mkongo.
Hapana blaza, usifanye hivyo.
Hakuna cha hapana.
Naomba unisamehe blaza. Hapana, usifanyie hivyo.
Tumpake mafuta huyu.
Mafuta nini tena?
Tumpake mafuta.
Tunatembea na watu.
Fanyeni kazi yenu.
Huyu lazima apake mafuta huyu.
Fanyeni kazi yenu.
Tulia wewe. Tulia wewe.
Paka
Mafuta.
Unatembea na
Zenu.
Basi.
Eh? Vipi bwana ndugu yangu?
Fresh vipi?
Niambie bwana.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Fresh.
Mbona tuonane?
Ah, nipo.
Uonekani kabisa kijana wangu bwana.
Ah, mbona mimi nipo?
Au unajifungia ndani siku hizi ushakuwa mwali.
Ah, hamna bwana.
Eh? Vipi bwana, pole bwana.
Pole tena.
Pole ndugu yangu bwana.
Pole ya nini?
Nasikia bwana yule jamaa yule nasikia amekufumania bwana mke wake bwana.
Jamaa yupi?
Si yule demu alikuwa ananitambia anasema nakupeleka peleka sawa niko kunyoa nyoa vindevu nini. Yule sema nakupeleka kwa sasa nataka kupeleka sijui beach wapi. Mwanaume anashindwa kujikaza, rafiki yangu nalelewa na mwanamke. Nasikia yule bwanake amekufumania bwana. Pole bwana ndugu yangu. Sema nini?
Hamna bwana.
Nini sasa? Nini?
Hamna, mimi mbona niko fresh bwana.
Wewe wapi wewe bwana wewe bwana wewe. Nasikia siku ile bwana washikaji walikutaka kukupaka mafuta, chaguo viwili ufe au wakupake mafuta, afu nashangaa na kuona bado upo hai ndugu yangu.
Mimi mbona nipo hamna, mbona sijatokea kitu.
Wamekufanyeje kule? Wamekufanyeje washikaji bwana? Sasa jamaa alikodi vibaba, nasikia vibaba kama mimi wawili, yani ndo mtu mmoja yani. Da. Sema ndugu yangu wewe mvumilivu, walikuwa wangapi wale? Sema siku nyingine mdogo wangu jikaze. Haya maisha. Sawa. Penda kulelewa umeona faida yake. Angalia mdogo wangu. Mimi nakushauri kama vile mjinga, unaona mimi mjinga. Siku ile umenikalisha muda wote na kuelekeza, kumbe mwenzangu anaingilia huko anatokea huko. Umeona matokeo yake. Poa mwanangu, mimi nilikuwa nakupa hai. Tunaona wewe kama vile unajificha ficha nini? Baridi tu mwanangu. Mimi siwezi kutangaza mwanangu.
Poa.
Jipange.